Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa tumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, amekuwa Mungu mwaminifu na twasema asante. Naam, hapo jana tukawa twasemezana kwa pamoja kwenye himizo kwamba tulikuwa naongea kuhusiana na Mungu ambaye unajua kitu ambacho mtu amechukua ambacho ni chako, kilicho chako ambacho kimechukuliwa na adui, Mungu akiwa basi anakupa urejesho, anakurejeshea chochote kile ambacho adui alikuwa amechukua na anakitumikia, na tukagusia tukapata kujua ishara mojawapo, nigusie tu moja pale, ishara mojawapo ya kutaka kujua kwamba mtu ambaye anakalia kitu ama ana kitu ambacho si chake ni wakati ambapo anakimisuse, ni wakati ambapo anatake advantage ya hicho kitu ku mistreat wengine. Wakati unapoona tabia kama hiyo, ujue kwamba huyu mtu ambaye ana hicho kitu hakustahili kuwa nacho, ni cha mwingine. Kwa hiyo basi, tukiangalia stori ya Mordekai na Hamani, Hamani alikuwa anatumia vibaya mamlaka yake akitaka angamize taifa, akitaka angamize kabila moja la kina Mordekai, lakini Mungu naye nani akabadilisha mambo. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, tulijifunza mengi jana. Enda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu pale Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Ukisearch tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, alafu tafuta ile tuliweka jana, yesterday, utapata basi moja kwa moja, na ningependa tuweze kuendeleza zaidi asubuhi ya leo, tukiwa tu bado katika kitabu hicho cha Esther. Kuna jambo lingine ambalo ningependa kusemezana nawe asubuhi ya leo, na baada ya kusema Mungu anakupa urejesho, na nikawa nahisi twende a notch higher kwa kusemezana kuhusiana na andiko hili katika kitabu cha Esther. Tusome sura yake ya 3 mstari wa 13, alafu tuvuke mpaka sura ya 9 mstari wa kwanza, kitabu cha Esther. Mi hapa ni VMM, ni wapo basi ungependa usiondoke hapa kabla usubscribe. Kama ulikuwa unapitia tu na hujawahi subscribe, chini ya video hii ni support kupitia kusubscribe pale chini. Hapa kuna neno subscribe, click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, no click notification bell, alama ya kengele kwa hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, usiache pale, make sure umesubscribe pale, alafu click notification bell iko hapa kando. Naam. Na nambari yangu ya simu iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, ama una swali tutiane moyo, ni sawa. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuendelee pale kitabu cha Esther sura yake ya 3 mstari wa 13. Tusome pale verse 13. Hapo ndio natilia uzito zaidi asubuhi ya leo. Biblia inasema kwamba matayarishi walizopeleka nyaraka hizo kwa kila mkoa katika utawala huo, tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja tu, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari, Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutiliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Taarifa hiyo ilitakiwa iandikwe hadharani katika kila mkoa ili kila mtu ajiandae kwa ajili ya siku hiyo. Asikia, Biblia inasema hapa kwamba hiyo tarehe mwezi wa 12, na saizi nashukuru Mungu kwamba mwezi wa 12 ndio umewadia. Mwezi Disemba ndio umewadia. Kwa hivyo tunatarajia. Kwa hivyo ikaandikwa pale matayarisho hayo. Tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari. Kuna siku ambayo ilikuwa imetengwa katika mwezi wa 12, na walikuwa wanasema Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutiliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Ni watu ambao ni Wayahudi walikuwa wamepangiwa, kuna njama imepangwa, na si njama ya kuficha. Naanza kufikiria hivi, ifike mahali ambapo wamesema kwamba mwezi wa 12 familia yenu yafaa iangamizwe yote. Ni mfano tunatumia kwamba God forbid isifanyike hivyo, kwamba yafaa familia yenu iangamizwe yote, na si jambo ambalo lafichwa. Wasema kwamba iandikwe, iwekwe kwa taarifa, iwekwe wazi kwamba wajiandae siku hiyo wanaenda. Ai, Mnamalizwa hivyo. Umeona majuzi tumesikia tu, ni mwaka huu ambao tumesikia kuna familia walikuwa wanasafiri wanaenda sijui wameenda kwa mazishi ama walikuwa wanatoka wapi, wote wakapata ajali wakaangamia wote wote. Labda unapata mtu amebaki mmoja kwa familia, wanaangamia wengine wote. Unapata ni familia yako, mke wako na watoto wako, ama mme wako na watoto wako, God forbid, wameenda alafu wameangamia. Hapana, hapana. Kwa hiyo basi kuna kitu labda shetani amepanga, and you know what, hata kwa vile towns ambako tunaishi, kuna watu ambao ni wachawi to an extent, wanafika mahali wanasema tupeupe, yani hawaogopi, wanapanga maovu na wanakwambia. Kuna sehemu ambazo tutafanya kazi, kuna watu ambao ni wachawi, wanatupangia maovu na wanasema tu, yani wameiweka wazi tu, unajua kwamba huyu ananichukia, mpaka akikuletea chai hivi unywe, akikuletea maji hivi unywe, akikununulia chakula, unafikiria kwamba hata kama hajafanya kitu, una hofu, unaona huyu hapana, ni mtu ambaye ana nia mbaya, kwa hivyo anakupangia. Kwa hivyo naangalia kabila ambalo wamefika mahali wamewapangia mpaka date imepeanwa tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwezi, yani wamepangiwa. Naongea na mtu mpaka umepata ripoti mbaya kwamba wewe hutamaliza mwaka huu wewe, yani adui amekupangia mpaka kuna ripoti umepata, iwe ni ripoti ya daktari, iwe ni ripoti ya mganga, iwe ni ripoti wherever you got the info from, iwe ni ndoto uliota, lakini umepata ripoti na uko sure kwamba hii inaenda kutokea. Kunaye Mungu ambaye anaweza turn tables. Kunaye Mungu ambaye anaweza badilisha. Niruhusu tuvuke mpaka sura ya 9 mstari wa kwanza, chapter 9 verse 1, nipate kujua kuna Mungu yupo. Naam, Biblia inasema vipi? Chapter 9 verse 1. Siku ya 13 ya mwezi wa 12, siku ya 13 ya mwezi wa 12, siku ambayo ilikuwa imepangiwa kwamba waweze kuangamizwa wote. That date. Biblia inajua, unajua Biblia inakili, Mungu anajua, imerekodiwa. Kwa hivyo siku ambayo ilikuwa imepanga umepangia mabaya. Naam, siku ya 13 ya mwezi wa 12, yani mwezi wa Adari, ilipofika siku ambayo tangazo la mfalme lingetekelezwa na maadui wa Wayahudi walitarajia kuwashinda Wayahudi, iligeuzwa kuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi dhidi ya adui zao. Hey. Katika kila mji na wa kila mkoa wa mfalme Ahasuero, Wayahudi walijiandaa vizuri kushambulia mtu yeyote ambaye angejaribu kuwadhuru. Yani utapata kuendeleza pale upate kujua hadithi hiyo. Yani siku hiyo hiyo ambayo walikuwa wamepangiwa maovu, siku hiyo hiyo ambayo walikuwa wamepangiwa mabaya, kuangamizwa wote, God turned tables. Mungu akabadilisha. Badala hao kuvamiwa, hao ndio walikuwa wanavamia. Yani huyu Mungu ni wa ajabu, mpendwa mtazamaji. Huyu Mungu ni wa ajabu. And it is my prayer this day, may Jehovah Lord turn tables. Mungu akageuze yale ambayo ilikuwa imekusudiwa dhidi yako. Ilikuwa imepangwa leo uwawe, hiyo ndio siku unapata wewe ndio unatumika na Mungu kuombea wengine wanapona. Ilikuwa imepangwa kwamba leo hii, siku ile ambayo ilikuwa imepangiwa kufutwa kazi. Na naongea na mtu ambaye labda unajua ama hujui kwamba ulikuwa umepangiwa siku fulani, na mwingine ni siku ya leo ulikuwa umepangiwa ufutwe kazi leo. Ilikuwa kwamba ukapata kuchujwa kazi leo. Ilikuwa ndoa yake iharibike leo. Ilikuwa mwachane leo. In the spirit realm ulikuwa umepangiwa hayo kwamba ufutwe kazi leo. Naomba kwamba hii leo, wakati ambapo ulikuwa umepangiwa ufutwe kazi, may you be promoted. Upate kibali machoni pa wale ambao ni wako katika authority ya kuajiri, upate kupata promotion, na ikuja si kwa njia ya kimkato mkato, ikuje tu kihaki. Barua inakuja vizuri tu, mambo yanakuja yanafanyika vizuri tu, vile mambo yalimfanyia Mordekai yakakufanyikia siku ya leo, kwamba wale ambao walikuwa wamepanga ufutwe kabla mwezi ukamilike, wale ambao tarehe 13 ya mwezi wa 12 ilikuwa imepangwa kwamba jamii nzima ya Wayahudi wauawe wote, waume kwa wake, yani wote. Lakini hiyo ndio siku hao ndio walikuwa na fight, hao ndio walikuwa wanapiga maadui zao. Naomba Mungu akabadilishe. May Jehovah Lord turn tables in your life, kwamba siku ambayo ilikuwa imepangiwa ukapata kutangazwa kuwa umefilisika, mali yako ikapate kupokonywa, wakati wacha biashara yako ipate kibali, upate contract.
Na kampuni kubwa na serikali na kadhalika, kwa jina la Yesu Kristo uinuliwe on that very very day ambayo ulikuwa umepangiwa maovu, ukapata kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza nawe ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, ulikuwa unaona kwamba umefika mwisho, naona Mungu akikutendea. Wewe ambaye ilikuwa imekusudiwa talaka, naona ukipelekwa out na mme wako, naona mkipelekana out mkifurahia, naona ukihisi upendo ukiongezeka, ule upendo wa kwanza ukiamka ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Ile chuki inatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Yote ambayo walikuwa wamekusudia, God ana turn tables. Jehovah Lord is turning tables in Jesus' name. Of course, he's turning tables in your favor. In Jesus' name. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba chochote kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa nawe, yaani ile siku alikuwa amepanga uangamie, ile siku alikuwa amepanga utumbukie nyongo, biashara yako iangamie, ufike mahali ujiingize kwa contract ambayo ni ya kuangamiza na kadhalika. Wacha hiyo siku ikuwe ndio unapata permanent job. Hiyo ndio siku ambayo unapata promotion. Hiyo ndio siku ambayo biashara yako inainuliwa. Hiyo ndio siku unapata contract kubwa. Hiyo ndio siku unapata kuinuliwa. Ndio unaanza mjengo wako. Ndio unaanza unatoka kwa rent unaingia kwa nyumba yako. May that happen in Jesus' name. Tunaye Mungu ambaye ana uwezo wote. Wacha akakutendee siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. May Jehovah Lord turn tables in your life in Jesus' name. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tupatane tena kesho zaidi tukiendelea zaidi saa na wakati kama wa leo. Na katika yote niruhusu nikujuze kwamba katika yote wacha tumtumainie Bwana, maana ni mweza wa yote. Usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, click notification bell iko hapa kando, alama ya kengele iko hapa kando, then click thumbs up inamaanisha like, alafu hapa chini kuna comment section. Unaweza semezana nami pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, click neno subscribe, tusemezane zaidi. Na zaidi ya yote usiondoke hapa bila kusubscribe of course, na unaweza semezana nami my personal mobile number. Labda uko pale unasema ningependa kuuliza swali, ningependa kutuma comment yangu, maoni yangu pale, ningependa kusupport huduma hii, ningependa kusupport Victor uzidi kuendelea. Kwa hiyo basi ungependa kusupport pale, my personal mobile number unaweza katumia pale. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza katumia pale labda kwa kusupport ministry hii kupitia Mpesa, kusupport kupitia kwa labda comment yako, maombi uniombee, na zaidi unataka tuombeane, ni kuombee, una hitaji la maombi ama swali unalo ungependa tusemezane. Nambari yangu ya simu nipate kwa 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Subscribe. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Ombi langu, may Jehovah Lord turn tables in your life in your favor, in Jesus' name. Amen. Amen. Shalom. God bless you. Subscribe and bye-bye.